Alilmu lislamiyi huwa shamsu, elimu ya Kiislamu ndio shamsu, ndio jua. Wa ilmu ghairi wa ghairiha huwa alkawakib, na isokuwa elimu ya Kiislamu ndio kama hizi sayari unazoziona zinaakisi kutoka kwenye elimu ya Kiislamu. Jamaa, tunaelewana? Hii ni upande wa elimu ya anga. Sasa turudi kwenye weusi wa mwezi. Weusi wa mwezi, nikwambieni kwamba safari ya kwanza ya kwenda mwezini ni mwaka 1959. Mwaka 1000. Sasa ina maana hapo logical, kama safari ya kwanza ni mwaka 1959, pamoja na kwamba mafunzo ya kwanza ya kusoma mwezi ni mwaka 1800 nadhani na moja, 1801 au na tisa, ambayo hakufanikiwa sana. 1959 ndio watu wameanza kwenda mwezini, na nadhani kwa idadi ya watu waliokwenda mwezini, kumbukumbu zangu zinaonyesha mpaka sasa ni watu 55 tu duniani. Kuanzia hapa 1959 panda mpaka leo ndio watu walikuja kugundua kwamba mwezi umbile lake haswa ni mweusi. Umbile ni mweusi. Vile unavyoona unang'aa sio wenyewe, unang'azwa na nini? Na jua. Jamaa, tuelewana Waislamu? Tuelewana vizuri. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, tumwarifishe huyu Abdullah ibn Abbas. Siku zote ukisikia, moja ni sahaba wa Mtume Muhammad, pili ni mtoto ambaye aliombewa dua na Mtume. Aliombewa dua na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake alimpeleka akaombewa dua na Mtume. Dua aliombewa awe na ilmu. Kwa ufupi, dua kubwa aliombewa awe na nini? Na ilmu. Katika ilmu alizopata za ajabu ni ilmu ya kujua angani kule kuna nini na asili ya mambo alikuwaje. Anasema hivi, tafsiri yake, famahauna ayata llail wajaalna ayata nahari mubsira. Anasema hivi, anasema kanati shamsu tudhiu kanat alqamaru yudhiu kama tudhiu shamsu, lilikuwa jua linapatisha linatoa mwangaza. Mwezi ulikuwa unatoa mwangaza kama jua linavyotoa mwangaza. Sasa kile kinachoonekana kwenye jua Kiswahili tunaita mwangaza, kinachoonekana kwenye mwezi Kiswahili pia tunaita mwangaza. Kwa nini? Kiarabu ni tofauti, au vyote sasa kama mwangaza, lakini kile kinachotoka kwenye jua mwezi inaitwa nuru, na kinachotoka kwenye jua inaitwa dhau. Kiswahili kwa ufupi, Kiswahili ili uelewe, useme kuna mwangaza wa moto na mwangaza wa baridi. Jua linatoa mwangaza wa moto, sawa eh? Na mwezi unatoa mwangaza wa baridi. Tunaelewana hapo? Sasa hapa turudi kwenye Mayahudi. Mayahudi wanasema kwamba Ibn Abbas anasema na huo mwezi ni mweusi. Watu wa elimu ya sasa wamegundua Kuanzia mwaka 1959 hapa kwenda juu kwamba mwezi ni mweusi. Abdullah bin Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad, karne hizo anasema mwezi ni mweusi. Hapa unapata picha gani? Unapata picha kwamba elimu hii mnayoiona inayotawala ulimwengu sasa ni dhalatul mu'min, ni kitu kilichompotea muumini. Haithu wajadaha ahadhaha, popote atakapokipata anakichukua, akichukue. Sasa propaganda na msiba, nilianza na msiba mkubwa kwenye jamii ya Kiislamu. Msiba mkubwa wa jamii ya Kiislamu kwa sasa ni pale wanapoamini kwamba ndani ya Uislamu hakuna elimu. Tunaelewana? Ndani ya Uislamu hakuna elimu. Msiba huu unasababisha maafa makubwa, na moja hayo maafa ni kujidharau wenyewe. Ndio maana nikasema hii ilikuwa ni al-ghazwul fikri, ni vita ya kifikra. Lakini utashangaa ukiwasoma wanawazuoni kama hao na mambo ambayo wameyazungumza. Jana juzi pale Shinyanga nilizungumzia swala la hii mitandao. Mtandao sasa hivi sekunde ngapi tu kuna muhadhara, yani ukitoa hivi muhadhara unavyotokeza hapa sasa, unaangalia Marekani sasa hivi, si ndio Mwalimu Saimu? Ulimwengu mzima wanaangalia time hiyo hiyo. Mwaka uliopita, si ni mwaka ule uliopita au miaka miwili imepita, kuna kitu kilitokea hapa duniani hapa Irani. Aliuawa mtaalamu wa nyuklia wa Irani. Inavyosemekana ameuawa na kitu kinachoitwa remote weapon, yani silaha ya kuremote. Ni mtu kakaa ofisini kwake Marekani, alafu anamlenga mtu yuko Irani, umefahamu? Dakika hiyo hiyo tu amempata, na ile remote imeenda ikamnyakua yule yule anayetakikana. Hii ni ulimwengu wa sasa ulivyokwenda kasi kwenye teknolojia. Tuko pamoja? Ulimwengu wa sasa kwa teknolojia hiyo, wanafikia mahala wanasema kusema kuna Mungu bana, tunadanganyana tu, kwa sababu wamefika mbali kwenye elimu kiasi yuko ofisini anaweza hapa kahama hapa akamfanyia mtu chumbani kwake na yuko Marekani. Jambo kama unaona itawezekana vipi? Haimewezekana, ishakutokea jambo lile kwa watu wa Qur'an. Sio jambo la ajabu, sio jambo la ajabu. Hii electronics kwamba hapo hapo una mtu uko hapa anaweza akachukua kitu sehemu fulani akatengeneza kitu sehemu fulani, lakini kakaa hapa. Hii hutuba ninayotoa naweza ukitoa live na wanafunzi wanakusikiliza, na wako Marekani, wako sehemu mbalimbali duniani, time hiyo hiyo wanakusikiliza. Umeelewa? Ni ule utaalamu wa elimu umefikia hatua inaitwa tarfatul aini. Tarfatul aini, mpepeso wa nini? Wa jicho. Jambo hili mimi nimeliona kwenye Qur'an. Umeona kwenye nini? Qur'an. Qur'ani pale inapomzungumzia yule Balqis, alitekwa yule, lakini kile kikao cha mashauriano kwamba kuna mtu anaabudu jua huko pasi na Mungu mmoja, Nabiullah Suleimani akatoa akawashauri wale, nani akauliza, ayyukum yaatini biarshiha, nani anaweza kuniletea kile kiti chake kile cha enzi?
Lakini sio pekee, sio kiti tu, na yeye akiwepo, aniletee sasa hivi hapa. Yeye yuko pengine nchi nyingine na huyu yuko Yaman, nadhani walikuwa Palestina, na huyu yuko Yaman, yuko Baitul Muqaddas na yuko Yaman, Yemen. Jini akasema, narudia tena, ana atika bih qabla an taquma min maqamika, mimi ninaweza nikaleta, mimi nina uwezo wa kuleta kiti chake na yeye mwenyewe kabla wewe hujasimama kutoka hapo ulipokaa. Maqam yametafsiriwa kwamba ni majlis, kutoka mahala pako ulipokaa. Jini anasema hivyo kwa mujibu wa tafsiri sasa za Qur'an. Anasema Nabiullah Suleiman akasema, nataka mwenye uwezo wa haraka kuliko huyo, kuliko haraka hiyo, kabla nataka haraka haraka, yani haraka ya ajabu kabisa. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitabi, akasema yule ambaye mwanadamu anaitwa Asifu bin Barkhia. Huyo mwanadamu anaitwa Asifu bin Barkhia. Waqala alladhi indahu ilmun, akasema yule ambaye ana elimu maalumu. Watu wa lugha atajua kwamba yule ni nakra ya nauia, eh? Kwamba ana elimu min anwa'il mukhassas, kwamba ana elimu ya peke yake, elimu ya kipekee kabisa, lakini min alkitabi, kutoka kwenye kitabu, kutoka kwenye kitabu maalum. Sasa huyu hapa kwanza ambiwa indahu ilmun, ambaye ana nini? Elimu. Hakusema tu waqala alladhi fulanu bil fulan, lakini waqala alladhi indahu ilmun, akasema yule ambaye ana nini? Elimu. Hapa inaonyesha kulikuwa na elimu, elimu za kipekee. Hata hizi ni elimu za pekee kwa zama zetu. Hii pia ni elimu ambayo sio ya kawaida, ni ilmun. Tufanye hiyo nakra ya nauia min anwa al-mukhassas, sio elimu ya kawaida. Lakini pia ukasema ilmun, ana elimu tukufu aliopewa na Mwenyezi Mungu. Ana atika bih, mimi naweza nikaileta hiyo arshi yake hiyo, hicho kiti chake cha enzi, kabla an yartadda ilaika tarfuka, kabla ili jicho lako halijapepesa. Kupepesa jicho si kitu cha kutunga message hapo hapo kwa hapo tu tata tata, eh? Kwani wewe huo mpepeso wa jicho si unaweza kuwasiliana na mtu uko Marekani sasa hivi, eh? Sinawezekana. Sasa yule hii kuleta mtu na ikulu yake, maana anasema ile ni ikulu nzima ilitolewa. Maana Suleiman alisema nataka nimuonyeshe. Unajua kuna watu wengine mawaidha yao sio maneno, ni vitendo. Nimuonyeshe kama mimi nina uwezo. Basi ambiwa aling'oa ile ikulu yote na yeye mwenyewe akiwepo, akapelekewa Suleiman alayhi salam. Yani niko, lakini sio jambo la halikupita tarful ain, yani mpepeso wa jicho, sio ni sekunde ngapi? Sekunde tu. Qur'ani inasema falamma raahu indahu, falamma raahu istaqarra indahu, mustaqiru, eh? Watu wa Qur'ani tukumbushane. Falamma raahu mustaqirran indahu, eh? Alipoona kwamba ni imetulizana mbele yake, ile arshi, akasemaje? Qala hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila itokayo kwa Mola wangu. Mwisho anajiuliza kwamba aashkuru am akfur, nishukuru au nikufuru? Mimi huko kote sipataki, Napopataka ni hapa, tarful aini hapa, ana atika bi kabla yartadda ilaika tarfuka. Jamani, hii si unaona ni teknolojia ya sasa hii? Elimu hii sinafanana kidogo na teknolojia ya sasa, isipokuwa elimu hii imezidi teknolojia ya sasa, kwa sababu hakuna teknolojia ya kung'oa msikiti huu kwa sekunde ukaukuta hata hapo kagongwa tu, hakuna. Kwamba huu msikiti uhamishwe sekunde tu alafu uambiwe uko Dar es Salaam. Inawezekana jamani? Lakini wakati wa Nabii Suleiman iliwezekana. Au hivi mzee alivyokaa na kiti chake hapo, sekunde ajikute yuko China na kakaa chumbani kwa mtu China. Si kwa njia ya uchawi, mnasemaje? Inawezekana? Kwa sababu kuna mtu mmoja alisikia habari zake, kalala sio wapi pale Tabata, kamkia Mbagala. Lakini sijui kama ile ni elimu ile au ni uchawi tu. Mabwana mtajibu wenyewe kwa baada, ule ni uchawi, lakini hii ni elimu. Kabla ya tarda ilaika tarfuka. Mwenyezi Uchawi, ukisema uchawi ni elimu utaupa hadhi. Uchawi si elimu, ni ujanja ujanja tu. Situmai kama tunasema hivi, mimi niko huru kunong'ona nayo kwa sababu najua hawapo hapa wenyewe. Maana wangekuwepo wanasema bwana tusikafanya jambo hapa. Lakini hapa hawapo, alhamdulillah. Jamaa, tunaelewana eh? Tunachozungumzia ni kwamba elimu ya Kiislamu sio nyonge. Yani ndio lengo langu. Elimu ya Kiislamu sio elimu nyonge kama tulivyomezeshwa fikra. Tumemezeshwa fikra kwamba elimu ya Kiislamu si ni nyonge, haina upanuzi, haina maana yoyote, ndivyo tunavyoambiwa. Lakini ukisoma Qur'ani, hizo ibara za Qur'ani ukikutana nazo utashangaa kama walivyoshangaa wengi sana katika wataalamu mbalimbali duniani. Kwa hiyo Mtume Muhammad anaposema khairul ulumi ilmu al-Qur'ani, bora ya ilmu ni ilmu ya Qur'an, basi ufahamu kwamba ubora wake ni kwa sababu inakufaa hapa duniani na inakufaa kesho akhera. Lakini sasa hadhirini, tutokeni kwenye hii alghazwul fikri, vita ya kifikra ambayo imezama kwenye mishipa yetu. Moja ya vita ya kifikra ni kwamba kila cha mzungu ndicho kizuri. Kule shuleni tulifundishwa kitu hiki kinaitwa kasumba. Unajua kasumba ni bangi, ni kama bangi hivi lakini alghazwul fikri, hii kasumba ni alghazwul fikri, ni vita ya kifikra. Tuondokeni kwenye fikra za kwamba kila kilichokuwa cha mzungu ndio bora na kila matendo ya mzungu ndio bora. Tukijilazimisha, ndugu zangu Waislamu, kuondoka kwenye fikra hizo, la kwanza utakalolipata, moyo wako utapata nafasi pana ya kukaribisha mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo vita ya kifikra imekita mno wallahi, tena kwenye vichwa vya Waislamu, mpaka wakaona kwamba elimu ya Kiislamu bana ina manufaa gani? Hawa na watu wa yani ukisoma Uislamu ndio nini? Hii ni alghazul fikri. Nikasema ni mbaya Kuliko vita ya silaha. Kwa saa hii inakufanya unajipiga mwenyewe, yaani wewe mwenyewe unajipuuza. Msingi wake mkubwa ni kujipuuza, kama ambavyo alghazul fikri imetuenea hata sisi wa Afrika wenyewe, achilia mbali Waislamu.